Naam, jioni njema popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Capuchin. Ujambo na karibu katika Mtazamo Katoliki awamu ya jioni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Geoffrey Omare na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Charity Ngima. Na kutufungulia kwenye taarifa hizi ni kwamba St Mary's Catholic Mission Hospital katika kaunti ya Kakamega ni moja kati ya zile zinazopitia changamoto kutoa huduma zake kwa umma kufuatia madeni ya muda mrefu yanayofikia zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka kwa serikali kupitia hazina ya NHIF hapo awali na sasa ni SHA. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, askofu wa jimbo Katoliki la Kakamega Joseph Obanyi amelaumu viongozi wa bunge. Kwa kauli yake, amedai kwamba wabunge wametanguliza maslahi ya kisiasa na ya kibinafsi badala ya changamoto ama kushughulikia zile changamoto ambazo zinawakumba wananchi katika taifa hili la Kenya. Aidha, Askofu Obanyi amesema kuwa hali hiyo imeathiri vibaya huduma za afya kwa wananchi, hususan wale ambao wanategemea huduma za hospitali za misheni vijijini. Na baadhi ya wale ambao wanatafuta na kutegemea huduma za hospitali hizo katika maeneo mbalimbali pia wameweza kulalamikia hatua hiyo, wakitaja kuwa hatari katika maisha yao.
Na vituo vya afya vinaendelea kuathirika na kudhoofika bila kuwahudumia watu na wagonjwa, na hiyo sababu inaleta sasa mashida sana katika watu wa Kenya. Bunge na Senate hasifuatilii masuala ya watu, ni kufuatilia masuala ya uongozi wa ule ambao uko, itakuwa ni jambo la kusikitisha. Na ndio sababu watu wengine wanasema ya kwamba viongozi kama hawa sasa inabidi waondoke, waachie wale watu ambao wanajali maslahi ya watu wale ambao wamewachagua.
Sasa what am I going to do? Kesho sina dawa. Level 4 huko hawanielewi. All my documents ziko hapa. Because for 16 years hii ndio hospitali yangu ya hali yangu.
La Kitale kupitia afisi ya Caritas imefungua rasmi madarasa mawili yaliyojengwa katika shule ya msingi ya umma ya Likuyi iliyoko katika parokia ya Kacheliba katika kaunti ya Pokot Magharibi. Albert Juma na ripoti hiyo.
Rasmi imekabidhiwa kwa shule hiyo katika hafla iliyoongozwa na Padri Mkuu wa Jimbo Katoliki la Kitale Mika Kibet Kemboi.
Tunapokuja kuomba Wakristo wapenzi, tunakuja ku empower our children. We are coming to empower our children. And we empower them by giving them a conducive environment for them to study. Tunawapatia mahala pazuri ambapo wakisomea wataweza kuelewa na wakuja wabadilishe jamii. Wakati mwingine katika maisha yetu tunafanya mambo madogo madogo ambayo kumbe mwisho wake tunapata baraka za Mwenyezi Mungu. Mwisho wake tunaletewa manufaa.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa afisi ya maendeleo na huduma ya kijamii Caritas jimbo la Kitale Alexander Barasa amesema mradi huo ulianza mapema mwaka huu baada ya kugundua kuwa wanafunzi wa shule hiyo walikuwa wakisomea chini ya mti kutokana na uhaba wa madarasa.
Katika hii shule ya Likuyi, wakati tulifanya assessment, tukiweka maji, tulipata kuwa shule iko tu na jengo moja ambalo ni two classrooms, na those two classrooms zilikuwa zina cater tu for grade 1 na grade 2. Kuanzia grade 3 mpaka grade 6 wanasomea chini ya mti. Pia siku ya leo naomba na pia ueleze viongozi wengine na pia watu wenye nia njema wakuje katika hii shule yetu ya Likuyi wapate madarasa zaidi, na pia tunaomba kusaidia hii shule kwa sababu wanafunzi wengi baada ya grade 6 wanaenda mbali.
Naam, samahani kidogo kwa sababu ya itilafu ambayo imetokea katika taarifa hiyo. Katika taarifa nyingine ni kwamba usemi wa waziri wa fedha John Mbadi kuhusu kukatizwa kwa malipo ya karo shuleni unaendelea kuzua hali ya sintofahamu miongoni mwa viongozi mbalimbali licha ya kukanusha kwamba alinukuliwa vibaya.
Tayari baadhi ya viongozi wa kidini wameweza kuzungumzia swala hilo kwa tahadhari, wakitaka waumini na wananchi kwa jumla kuweza kutokata tamaa. Miongoni mwao ni askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Nairobi Simon Peter Kamomoe, ambaye amewasihi waumini kusaidiana kwa hali na mali kuhakikisha watoto wanaendelea na masomo. Wakati huo huo, wabunge kutoka kaunti ya Kakamega wamehakikishia Wakenya kuwa watatekeleza hatua za haraka kushughulikia changamoto ya kupunguzwa kwa ufadhili katika sekta ya elimu mara tu vikao vya bunge vitakavyorejelewa. Halan Andiva na maelezo kwa kina.
Ni mara si moja taifa limeshuhudia mkanganyiko mkubwa kutoka kwenye viongozi wa kitaifa na jinsi ambavyo wanatatua masuala yenye umuhimu mkubwa hapa nchini.
It has never happened. The government has always been having debts for schools, and this, huyu mwalimu, this teacher can tell you, the principal. That is why you hear principal saying, we have not received full capitation. But let me tell you this. The government disburses the whole amount allocated in the budget, but still it is not enough.
Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya.
Usemi wa waziri wa fedha John Mbadi ya kwamba serikali haina uwezo wa kufadhili elimu ya wanafunzi hapa nchini. Sasa naibu wa rais na rais wameonekana kutofautiana pakubwa na usemi huo wa waziri Mbadi, wakisema kuwa taifa litaendelea kujitolea kimasomaso kuwasomesha wanafunzi pasipo na malipo, kuendelea hatua ambazo taifa limepiga kwa takriban zaidi ya miaka 20 zilizopita.
Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education.
First, I need to urge them, we need consistency and oneness as far as the government communication is concerned. President and his deputy are saying opposite of what is coming from Treasury. What Treasury is saying is opposite and completely opposite of what Minister of Education is saying.
I cannot stand here to criticize my fellow minister. I will have failed in my collective responsibility. Kwa sababu haya mambo inapitia, there is a process. Inapitia katika cabinet, na unaketi hapo cabinet, kama uliona si mazuri ungepinga hapo hapo katika cabinet.
Tulikuwa tunaonelea mambo ya free primary education and free secondary education. So it is provided for in the budget. Na Bwana Mbadi, vile wabunge wameongea, I want to support them. You cannot reduce capitation kwa sababu the foundation of our children is depending on that capitation.
Ni usemi ambao umevutia hisia miongoni mwa viongozi wa kisiasa na wale wa kidini.
Huwezi guza pesa ya maskini. Hiyo sisi hatutakubaliana na wewe kabisa. Na hata kama tuko katika broad-based government, mambo yale yanaenda vizuri, tutasema ni tick. Lakini tukiona pale wananchi wanaumia kama hiyo mambo ya capitation, hiyo sisi hatutakubali. We better go back, review our budget, tutenge pesa, tuweke pesa ya watoto wetu.
Askofu msaidizi wa jimbo kuu la Nairobi amekashifu serikali kwa kufeli pakubwa iwapo watawalazimu wazazi kulipa karo, kwani tayari wazazi wanapitia magumu kukabiliana na hali ngumu ya maisha.
Elimu si ya bure kwa sababu kodi ambazo watu wa serikali inapata ndio sasa hizo pesa walikuwa wanatumia kulipa gharama ya shule. Kwa hivyo ni pesa za wananchi ambazo zimekatwa kwa mishahara yao, wakinunua bei ya vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali hizo. Kwa hivyo sasa inaonekana kwamba they are only going to deny The Christian, I mean the citizens their own right, kwa sababu hizi pesa zote they are from the taxpayers, na wazazi wamelipa ili serikali ichukue nafasi hiyo ya kulipa shule na kushughulikia mambo yote ya shule na elimu kwa jumla. Kwa hivyo sasa kama serikali imesema kwamba haitaendelea, ni kuonyesha kwamba they have failed in their own responsibility. Hii ni jukumu lao, ni pesa wamepata na wanatakiwa tu to manage the money for the good of the nation, especially kwa upande wa masomo.
Wazazi nao kwa upande wao wameisihi serikali kutofanya mzaha na elimu ya watoto, kwani ushuru wa juu wa huu uongozi unawaweka katika hali ngumu ya maisha.
Universities are not going to open in September before the Cabinet Secretary Treasury and Cabinet Secretary Minister of Education releases HELB and scholarship for last academic year. If you don't release the HELB and scholarship for last academic year, get it from me, there will be no learning in public universities in Kenya.
The amount that was budgeted for, when that amount is released and distributed among the number of students that we have, it comes down to 16,900. It does not mean that we have moved from the 22,244 to the 16,900. It just means we have not been able to reach the 22,244 per student because of financial limitations.
In fact, as a country right now, we should be thinking of providing meals for our school-going children wote.
Mimi nitaungana pamoja na wabunge wenzangu kuhakikisha tumesukuma Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Fedha kuhakikisha wameleta pesa za kutosha shuleni, walimu wetu waache kuhangaika kwa sababu ya ukosefu.
Swali ni je, huu usemi kinzani wa mara kwa mara kutoka kwa viongozi wa ngazi ya juu wa kitaifa unadhihirisha nini kwa taifa? Nikiripotia runinga ya Capuchin mtazamo Katoliki, jina langu ni Alan Andiva.
Na katika suala hilo hilo la elimu ni kwamba waziri wa elimu Julius Ogamba amepuuzilia mbali madai ya kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa wanafunzi, akisisitiza kuwa wizara haijawahi kupendekeza hatua hiyo. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, Ogamba alitahadharisha dhidi ya taarifa za upotoshaji zinazoweza kusababisha hofu miongoni mwa wananchi. Alitoa wito kwa viongozi kushirikiana kutafuta suluhisho na vyanzo vipya vya ufadhili mbadala badala ya kuweza kulalamika kwenye mfumo huo. Wakati huo huo, mbunge wa Kajiado Kusini Mheshimiwa Parashina Samuel amewakosoa baadhi ya wabunge kwa siasa swala la capitation na kupotosha umma kuhusu juhudi za serikali. Alitoa wito huo kwa mshikamano wa kitaifa na mazungumzo ya kujenga ili kuhakikisha wanafunzi hawakatishwi masomo yao.
The government policy is that primary education, secondary education is free under the constitution, and that's what we are going to do. We look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary, free secondary education. That is the position. It's not changed. That position has not changed. It is a fact. It's been there, and we're going to continue ensuring that we fulfill that obligation that is a constitutional obligation. We are all in this together. So just use as language that does not create some issues unnecessarily. We are in this economy together. What happens in budget making, you look at the money you have, then you distribute it among the ministries that exist, because every sector requires resources. So what we are saying is that we look and see how to budget with the funds that are available to ensure that education gets the funding that it requires.
And that will start with the MPs. It actually starts with us as a ministry presenting what we require, then they'll work towards it from what they have, so that then we can have as much money as possible to support.
Na kwingineko ni kwamba wawekezaji katika sekta ya nishati safi wameonya kuwa ya mfumo mkali wa ushuru unaoendelea kushuhudiwa nchini Kenya unawakwamisha ukuaji wa biashara na kutishia uundaji wa nafasi za ajira. Wadau hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa gharama za kufanya biashara nchini, wakilaumu serikali kwa kutoza ushuru na ada nyingi kupitia kiasi ama kupita kiasi katika sekta mbalimbali, hali inayowafanya hasa wazalishaji wa humu nchini kushindwa kukuza shughuli zao kwa kuleta ubunifu.
I would say, it's a challenging business environment. The taxes have gone up for us, and a number of companies have closed in Kenya recently. We're not going to close. We're strong. But yeah, it has not been the best environment. But for us, the most important thing is the carbon credit policy environment. And that's the piece that needs to be sorted by the current administration. And so, again, all of these jobs depend on that. And so there's something called a letter of authorization. And so if we don't get a letter of authorization from the government, we can't buy and sell carbon credits. And then again, this operation will go away. Yeah, well, I think that like we have to come up with right now the tax environment is just not friendly for operations in Kenya. And so the government needs to create a more tax-friendly environment. So different payroll taxes, the different levies that are placed on our staff are negatively impacting the business.
Naam, kufikia hapo basi tunachukua mapumziko mafupi kisha tutarejea na zaidi ya taarifa ambazo tumekuandalia. Kwa hivyo usiende mbali.
Naam, karibu na asante tena kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu za mtazamo Katoliki kwenye runinga ya Capuchin. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba waziri mkuu ama mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa mambo ya nje na masuala ya diaspora Daktari Musalia Mudavadi amesema kuwa Kenya inajipanga ama imepanga mikakati kuwa kitovu cha huduma za saratani, ubunifu na matibabu katika eneo la Afrika Mashariki. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mkutano wa pili wa kitaifa wa saratani uliofanyika jijini Nairobi, pamoja naye ni viongozi mbalimbali walioshiriki katika tukio hilo muhimu. Daktari Mudavadi aliweza kusisitiza umuhimu wa kuimarisha uwezo wa kitaifa na wa mipakani katika kukabiliana na saratani, akieleza ugonjwa huo kama moja ya changamoto kubwa zaidi za kiafya zinazolikumba eneo hili.
As a government, we recognize that cancer is a borderless crisis that requires borderless cooperation. That is why we have reaffirmed our role in international cancer diplomacy by participating in global cancer summits and World Health Assemblies, strengthening our voice in regional economic blocs to prioritize cancer under trade, health, and human capital development, hosting South-to-South collaborations for oncology, training and knowledge exchange, and aligning our policies with UN and WHO global cancer targets, including the target to reduce premature mortality from non-communicable diseases by 1/3 by 2030. We are determined to position Kenya as a credible, responsible, and proactive partner in global cancer control. We shall collaborate with international organizations and other industry players in cancer care, in research, innovations, and in developing new health products and technologies. We are ready to learn, ready to lead, and ready to leverage on our networks to serve our people and the region better.
Cancer, as many of you may know, is now the third leading cause of death in our country, following infectious and cardiovascular diseases. We are facing a rising tide. Over 58,000 new cases annually, projected to increase to 95,000 by the year 2040. The time for dialogue is now, but more crucially, the time for action is now. Today, I want to speak to one central issue: how we move from policy to practice, from paper to patient, from intent to impact. And I speak both as a governor and as someone who has walked this journey from national policy halls to county hospitals, from boardroom consultations to community health units. During my time as Minister for Medical Services, I initiated the process that eventually led to the establishment of the National Cancer Institute of Kenya, of which a lot has been said today. Today, I stand proud of what it has become, a national institution anchoring our cancer response. Equally, I celebrate the opening of public cancer treatment centers beyond Kenyatta National Hospital, beginning with Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital, and now extending to 5 additional regional centers. What is happening at Kenyatta University Teaching and Research Hospital is really magnanimous.
Na huku tatizo la afya ya akili likiendelea kuwaathiri watu wengi nchini, waandishi wa habari katika kaunti ya Busia wamepata mafunzo maalum yanayolenga kuwasaidia kupunguza athari za tatizo hilo katika kazi zao za kila siku. Yvonne Onuso na maelezo zaidi.
Akizungumza mjini Busia baada ya mafunzo hayo, Mkurugenzi wa shirika la Dhamira Moja, Bi Sarah Martha, alisisitiza haja ya waandishi wa habari kutoelewana na changamoto ambazo zitawasaidia kukabiliana na tatizo la afya ya kiakili.
Siku ya leo tumekongamana hapa na wanahabari wote kutoka kwa vitengo tofauti tofauti, ikiwemo hata wale wa kutoka kwa serikali ya gatuzi na wale ambao wanatoka kwa vyombo vya habari tofauti tofauti hapa Busia, ili kufundishana na kuangalia ile masuala ya afya akili. Hii ni chini ya mradi wetu ambao tuko nao ambao unaitwa Safe Voices, ambao imefanikishwa na shirika la Trust Lab, ikiwemo pia wafadhili kutoka European Union. Tumekutana hapa ama tumekongamana hapa siku ya leo ili kuangalia ni jinsi gani katika kazi yetu kama wanahabari tutahakikisha ya kwamba tunapigana vita dhidi ya msongo wa mawazo na pia afya ya akili.
Waandishi wa habari wakiongozwa na Emmanuel Juma na Cynthia Ongere wakifichua kuwa baada ya kuandika habari za kuhuzunisha, baadhi yao wamekuwa wakikabiliwa na kiwewe cha kisaikolojia hasa baada ya kuandika habari za kuhuzunisha, na kusema mafunzo hayo yatawasaidia kukumbana na tatizo hilo haswa wanapoendelea na majukumu yao ya kila siku.
Kwa mfano tu hapa kaunti ya Busia, mimi binafsi nimekumbana na taarifa nyingi ambazo zinahusu kupeana ripoti zile ambazo zinahusu mtu ameuawa. Wakati ambapo unapigiwa simu hiyo moja kwa moja umefika katika eneo la tukio. Ukifika pale, yale ama jinsi yule mtu ambavyo aliuawa itakusumbua sana, na hilo limeniathiri sana mimi, na mafunzo haya kwa kweli yameniboresha na itaniweka sawa katika afya yangu ya kiakili.
Good. Kama wanahabari tunapitia mambo tofauti, hasa kama umeenda field, na mimi kama mwanamke pengine umetoka hapo umeenda kwa field na unapatana mwanamke mwenzako pengine amerusha mtoto kwa choo, amezaa na ametupa mtoto kwa choo. Ile uchungu ambayo unatoka nayo hapo baada ya kuona hiyo picha inakuwa ni uchungu zaidi. Kwa hivyo mafunzo haya pia ni yamenisaidia jinsi ya kuepukana na
Ajera.
Na huyu Ajera. Uko sawa. Kama msonge.
Kiripotia Mtazamo Katoliki, jina langu ni Onuso Yvonne.
Natumai ni jambo ambalo ni la muhimu sana kuweza kupata mafunzo yatakayo kusaidia kuimarisha afya ya akili. Hayo ndiyo masuala ambayo tunaweza kuyaangalia kwamba sisi pia ni wanahabari, hatujasaswa. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuangalia kila wakati ama kuwa karibu na washauri ambao watasaidia akili kurejea salama na kuweza kufanya yale ambayo yanahitajika, kwa sababu taarifa nyingi na mambo mengi ambayo unayapitia katika huduma huenda yakaathirika kwa sababu ya hali ya afya ya kiakili. Lakini kwa sasa tunajiandaa kwa ajili ya habari za kimchezo. Na karibu katika taarifa za michezo ni kwamba ni tabasamu na matumaini makubwa mapya pia kwa shule ya msingi ya Kirutai na jamii ya Kirutai baada ya wakfu wa Shangaizi kujitolea kulimia na kusawasisha lile uwanja wa shule hiyo uliokuwa umetupwa na kusalia katika hali duni kwa muda mrefu sana. Gabriel Makoma na maelezo zaidi.
Uwanja wa shule ya msingi ya Kirutai ulikuwa kikwazo kwa maendeleo ya michezo na vipaji vya wanafunzi na vijana wa eneo hilo. Sasa umepata mwangaza mpya kupitia wakfu wa Shangaishi, hatua inayotajwa kufufua ari ya michezo na kukuza talanta za vijana wa Kirutai.
Tumepitia changamoto mingi. Hii kiwanja tumekuwa tunadungwa na miti, miba, tumekuwa hatuwezi kufanya practices kwa hii kiwanja. Hiyo ndio imeleta hata shida tukienda kucheza mpira, Inakuwa hatuwezi.
Walimu na wazazi wameelezea shukrani zao kwa wakfu wa Shangaishi kwa mchango wao mkubwa, wakisema hatua hiyo italeta manufaa makubwa si kwa shule pekee bali pia kwa jamii yote.
Nimefurahi sana kuona tingatinga kuja kutulimia kiwanja. Yaani nimefurahi sana kwa sababu nimekaa miaka mingi Kirutai kwa hii shule. Nimesomesha watoto, sijawahi ona tingatinga imekuja kutulimia kiwanja. Leo ni mara yetu ya kwanza. Kwa hivyo nimefurahi sana. Shangaishi, Mungu ambariki sana. Nilikuwa kwa nyumba na kusikia hivyo nikasema wacha nitoke mimi mwenyewe nije niamini na macho yangu. Kwa hivyo tumefurahi sana na tumekaa hapa Kirutai kwa muda mwingi. Viongozi wamekuwa wakikuja wengi, wanatuambia kwamba watatulimia, lakini hatujawahi ona. Lakini siku hii ya leo nimefurahi sana kuona Shangaishi kuja kutulimia kiwanja.
Tumekuwa na matatizo chungu nzima huku, mipira imetoboka sana tukipiga mazoezi kwa viwanja ambavyo viko na miba. Ukiona hii miba imejaa tele, volleyball mpira inatoboka, but sasa hii naona usaidizi tumepata, we can improve in our co-curricular activities. Pili, pia kuna hii mambo ya kuleta games katika shule yetu. Most of the times wanafunzi wanapitia shida kutembea hadi Ikanga kwenda kushiriki games, competition, interclasses na pia cluster activities.
Kupitia kwa ulimaji wa uwanja ni kwamba hata tunapoenda kwa michezo wanafunzi wataweza kufanya vizuri, kwa sababu kulikuwa na changamoto ukija uwanjani waweze kufanya practice vizuri kwa sababu ya uwanja. Tunashukuru Shangaishi Foundation. Shangaishi Foundation. Oye! Shangaishi Foundation. Oye! Asante, asante.
Gabriel Mokoma, Taita Taveta.
Na kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya Morocco imewasili nchini kwa maandalizi ya kandanda ya CHAN ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 3. Timu hiyo ya Morocco iko katika kundi moja na timu ya taifa ya Harambee Stars. Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba rais wa CAF Patrice Motsepe amethibitisha kwamba kuwa mashabiki wa soka kutoka kote barani sasa wanaweza kununua tiketi zao kwa ajili ya michuano hiyo ambayo inalenga kuunganisha mataifa kupitia kandanda, huku ikitambua kwamba vipaji vya wachezaji wanaocheza ligi za ndani pekee. Kampeni za pamoja mwaka 2024 inasisitiza mshikamano, matumaini na nguvu ya kandanda barani Afrika.
Tanzania for an exciting competition, the CHAN, which is going to be enormously successful. It makes me proud because it also represents the best of football in Tanzania, in Kenya and Uganda, but also in East Africa and on the African continent. And the sales of tickets have been enormously exciting. This is part of the long-term investment, the long-term strategy of developing and growing African football. The next most successful African players in the AFCON as well as in the World Cup are currently playing in the CHAN. And that's why we increased the prize money significantly. And And the interest and the excitement is enormous. So I'm very confident that the matches I'll be watching in Tanzania and in Kenya and Uganda will represent the very best.
Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuchagua runinga ya Capuchin na habari zetu za mtazamo Katoliki. Kufikia hapo basi tunatia kikomo kwenye taarifa zetu siku hii ya leo, siku ya Jumatatu. Nikikutakia usiku mwema na kuweza kuwashukuru wote ambao wamefanikisha matangazo haya moja kwa moja. Na kutoka studioni sina la ziada, nafahamika kama Geoffrey Omare na mwenzangu katika lugha ya ishara amekuwa ni Charity Ngima.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.